Kwa sasa utafanya ili hizi trade ambazo zinaenda kwenye direction yako bado zikawa losing trade, ziwe ni trade za faida kwako. It is psychology, lakini tunaweza kai prevent.
So through that unakuta kwamba when you dedicate ample time kwenye muda au vitu ambavyo utafanya vitakusaidia kama hivyo, you become a better trader.
Of course anachokisemea Michael katika lugha nyingine ni kuwa realistic. Kwa upande wa prop firm watu wengi wanajaribu kuwa realistic na wanakuwa, lakini kwa upande wa akaunti binafsi unakuta watu wengi hawawi realistic. Michael, watu wengi hawawi realistic. Nikisema kwa upande wa prop firm watu wengi wanakuwa, inakuwaje? Ni kwamba mtu anakuwa anajua kwamba target yangu labda ni 10% au target yangu ni 6%, target yangu ni 8%. Kwa hiyo anajua nikiriski amount kiasi gani katika trade au percentage kiasi gani katika trade, nikiwini trade ngapi, nikalose ngapi, kuna chances za mimi kuwa profitable. Watu wengi huwa wanajua kwenye upande wa prop firm. Nikiwa nasemea kwamba unakuta labda prop firm wanakuambia utarget 8%. Of course uzuri siku hizi hakuna duration kwamba labda per month au per week au per nini, ni in general 8%. What's happened ni kwamba unakuta kama sisi tunateki 0.3 to 0.2% per trade. Kwa hiyo mtu unakuwa kabisa una mahesabu kwamba nikiteki 0.3% per trade, nikipata trade ambayo itanipa 1 ratio 4 kutokana labda na spread, swap, commission na vitu vyote, nitakuwa nimemake 1%. 0.3% per trade, nikipata trade ya kunipa 1 ratio 4 nitakuwa nimemake 1% per trade. Hapo hizo 2% nilizoziweka ambazo sijazi include hapa kwenye 1% ni kwamba kuna swap, kuna commission, kuna spread na vitu vingine, prop firm nyingine wana mpaka other charges. Lakini pia at the same time mtu anajua kwamba nikipoteza trade nitakuwa nimepoteza 0.3%. Kwa hivyo mtu unakuwa unajua kwamba ili nikiwin percent, let's say 1%, ili nipoteze I have to lose up to 3 trades ndio nitapoteza hii asilimia. Kwa mtu unajua kwamba in a series of 20 trades naweza nika lose 10% ya trades. I mean, naweza nika lose trade 10, naweza nika lose trade 11 ambayo nika manage kuwa profitable. Ila hizi hesabu watu wengi kwenye account personal wanakuta hawaziweki, wanajua tu kwamba kwa kuwa sina target let me risk whatever nitataka kuriski. Lakini unakuta mtu kumbe kuna sehemu anatakiwa take risk. Simaanishi riski kubwa, lakini ambayo itakuwa ni inaendana na akaunti yake ili kuweza kuwa more realistic. Au kuna riski fulani itakiwa take ambayo ni chini ambayo anatake, kwamba anatake riski kubwa zaidi ili kuweza kuwa realistic, ili kwamba mahesabu yake yaweze kuwa sawa. Tukija kwenye market approach nikiunganisha na execution ni kwamba even kwenye upande wa kuapproach soko kila mtu anakuwa na namna yake, hata kama tunasoma the same methodology. Unakuta kila mtu anaweza akawa ameinvent principles zake za kutake partials. Mtu anaweza akawa ame invent principles zake labda za kushift break even to, I mean stop loss to the entry na vitu vingine kutokana na approach ambayo anatumia kwenye akaunti husika. Lakini tunarudi pale pale kwamba even kwenye prop firm watu wengi kuna vitu huwa wanaviconsider kutokana na numbers ambazo wanakuwa wanaziona na pia kupoteza walivyovipata, kiasi kwamba unakuta mtu anaweza akawa na target 1 ratio 10, lakini tayari akawa amejiwekea kwamba kuavoid trade nyingi kwenda upande wangu niwe stopped out at 1 ratio 4 constantly, labda nita take partials, au at 1 ratio 5 constantly nita take partials. Unakuta kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu unakuta lengo la wengi ni just to get funded, lengo la wengi ni just kupata withdraw, lakini ukija kwenye account personal inakuwa ni changamoto kwa sababu mtu hana zile clear goals za kwamba I want this and this ili nifike hapa. Of course ninavyosemea account ya prop firm kwa ambao ni wageni, usije ukafikiria pia ni rahisi. Sio rahisi, lakini nasema kwamba at least kuna namna vitu vimekuwa, ila sio rahisi kama ambavyo unaweza ukawa una spot hapo ukahisi kwamba okay, let me go and purchase an account kwa sababu Amri amesema rahisi kuliko account yangu personal. Hapana, ni kwamba Inaweza ikawa even ni ngumu zaidi kama hauna experience, kwa sababu nakuta mtu hujai kutrade dola 200, utaenda kununua challenge, utanunua dola 10,000. Hapo ndo utaona changamoto kwamba nikipata loss sio ya dola 2 au ya dola 5 tena, itakuwa ni loss ya dola 200, ya dola 100, ya dola 80, hela ambazo ukizipigia mahesabu na zikawa zinakuumiza kichwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba haya maelezo kuna aina ya mtu ambaye anamtarget. Of course najua kwamba tuko kwenye level tofauti tofauti.
Uliposema dola 100 kuna watu walikuwa wanacheka. Ukipata hasara ya dola 100 unaona kabisa ni 300,000 eti. Na ubaya kwenye trading ukishaanza kubadilisha namba kupeleka kwenye TZ shillings.
Ya, lakini kama kuna vitu kidogo unaona ni challenging kwa wale wapya, or not, tutakuja tutaipitia hii baada ya wiki 3, baada ya mwezi, utaona vitu vina relate. Sababu tukisema psychology workshop, haiwi kwamba ni kwa wale completely beginners tu. Kwa hiyo nikifinalize ni kwamba sasa kwa nini tumeiweka hii hapa wakati ina look like technical side au numbers side na tumeweka kwenye workshop? Ni kwa sababu ndio matatizo mengi yanapoanzia. Ikiwa maanisha kwamba mtu umechukua trade 10, umeona kabisa trade 6 zimeenda kwenye profit, lakini bado ukateki hasara. Unafikiri kitu gani kitakuja next ukiwa unachukua trade zingine? Ni tofauti na pale ambapo umetrade trade 10, trade 6 zimeenda kwenye direction ambayo ni ya kwako, then zika reverse, na even baada ya kureverse haukuteki hasara, instead ulitake percentage, sio kama ambayo ulikuwa umekadiria toka mwanzo, lakini kuna percentage fulani ambayo uliipata, kwamba labda ulikuwa umekadiria trade umetarget 1:10, ukimaanisha kwamba umeriski 0.3% kwenye hiyo trade, ikifika profit upate 3%. Umeona? Lakini labda kwenye hiyo trade umetoka na 1% au na 0.8%, inaweza isiwe sawa, lakini ukichukua trade 6 zote umetoka na 0.6%, kuna sehemu unaweza ukajiona tofauti na mtu ambaye hizi trades zimempa loss. Even psychologically hamwezi kuwa sawa. Ukishakuta psychologically hauko sawa kutokana na matokeo, what will happen ni kwamba market itazidi kukuchanganya. Katika njia ipi? Utachukua trade nyingine, utaona kabisa kwamba hizi trade zinaendaka kwenye upande wangu alafu zina reverse. Kwa hiyo this time sito mess around, ngoja ni close mapema. Ukiclose tu ndo movement sasa zile kubwa zinatokea. Unaona kabisa kwamba yani hapa sikutakiwa ku close, ngoja trade nyingine inayokuja. Nyingine inayokuja uta approach in different way. Utajikuta kabisa kwamba umeingia trade ukaona sasa hivi ngoja niache kwa sababu iliyopita nilifunga alafu ikitokea kwenye direction yangu. Ukiacha hiyo ndio inakula stop loss tena. Kwa hiyo unakuta ni game ambayo it is psychology, lakini ina tunaweza kai prevent kwa just preparation ya approach, kwamba tuta approach vipi soko in a way sasa kwamba nikipata hasara ziwe ni hasara ambazo nimezi project toka mwanzo, nikipata faida ziwe ni faida ambazo ziko kwenye plani yangu, ili nisiwe surprised na kuanza kupata mhemko kwa sababu ni faida. Lakini pia nikipata trades ambazo zitaenda kwenye direction yangu then ziende kwenye direction ambayo sio ya kwangu, pia nisitoke mikono mitupu na nisikubali kabisa kutoka na hasara kwenye hizo trades, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba kufika winning rate ya 60 sio rahisi, especially in this market condition ambayo tupo. Wengi tupo kwenye winning rate ya 50 hapo and even lower. Sasa tukiongelea winning rate ya 50 ni kwamba haimaanishi kwamba umeteki labda trade 100, haimaanishi kwamba umewin 50 ume lose 50. Hapana, ni kwamba hapa zipo trade zilienda kwenye direction yako na bado zikawa losing trade. Kwa hiyo sasa utafanya ili hizi trade ambazo zinaenda kwenye direction yako na bado zikawa losing trade ziwe ni trade za faida kwako. Kwa hiyo kama nusu ya trade ambazo zinaenda kwenye direction yako na bado zikawa losing trade uliweza kucapitalize na kuteke hata nusu ya faida, maana yake ni kwamba zitakuja kujazia huku. Sijui kama tunaelewana hapo. Mpaka kuna mtu ana swali.
Kama una swali uliza, naona vitu vingi vimeongelewa, alafu kuna watu pengine ameachwa barabarani.
Of course, kama nilivyosema, kama mtu ni completely beginner, usiogope. Utakuja kupitia hivi vitu after just few weeks na utaelewa kiurahisi kabisa. Kama kuna mtu ana swali lolote au kama labda speed ni kali. Okay, tukitoka kwenye market approach tukaja kwenye execution. Michael ameshaelezea upande wa execution vitu vingi, lakini pia katika engo nyingine ni kwamba execution ni mojawapo ya kitu ambacho kinatumika hasa ku bridge ile gap kati ya mtu ambaye umejifunza trading, unaelewa kila kitu na kuwa master sasa, kwamba nimetoka kwenye stage ya kuwa ni mwanafunzi, sasa hivi nimekuwa master, inakuwa inafutwa na execution, kwamba mtu ambaye ame-execute trade 300 na akazifanyia journaling hizo trade, akadocument kila kitu, ni very different na mtu ambaye amejifunza na hajai kufanya execution. The real experience ya trading unaipata kwenye execution. Ndio maana hata kule kwa wale ambao walikuwa asubuhi, kama nasema tukiongelea upande wa psychology and all these things, kama mtu hujai kuexecute japo hata trade moja tu, yani uka deposit then uka place order, ni ngumu sana kuelewa tukiongelea mambo ya psychology. Tutakuwa tunajiuliza kwamba ni vitu gani hivi vinakuwaje? Tukikwambia kwamba kuna msukumo utaupata kwamba you have to add more position, ni ngumu sana kuelewa huo msukumo unatokea wapi, anakuwa ni mtu au inakuwaje? Lakini mtu usiku ukisha deposit pesa yako kwenye trading account hivi, uka place trade moja tu, ukirudi kwenye video kwa unaangalia tunasemea msukumo, itakuwa direct, unaweza kupicture kwamba okay, huu ndio msukumo uliokuwa unazungumziwa. Kwa hiyo hivyo. Kwa sasa the moment una execute trades, na kuna ku execute afu kuna ku execute na kuzifanyia kazi, kuzijournal. Mtu mwingine anaweza aka execute hata trade 500 katika labda miaka 2, lakini mwisho wa siku experience gani ameipata kwenye hizo trades ikawa ni sifuri. Ukija ukimuuliza kwamba trade ya aina gani umeexecute sana na unakuwa na confidence kwamba inakupa matokeo by data, unakuta mtu hafahamu kabisa. Yaani anasema mimi na placigi tu, nipo kwenye daladala, niko wapi, nikikuta trade kama inaelekea mimi naweka. Umeona?
Naweka vyombo tu.
Hey. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni tofauti na mtu ambaye atakuwa anaandaa trade zake, ukisema kuandaa maisha anaziplan kwamba this week nina pair hizi nitakuwa nazitizamia, kuna pair fulani na fulani nimeziselect out, lakini pia leo naandaa watch list ya siku, kuna hizi pia nitakuwa nazitizamia kwa sababu XYZ, na nitakuwa natizamia katika mfumo huu na huu na huu, zikifanya hivi na hivi nitafanya maamuzi haya, na zikifanya hivi na hivi nitafanya maamuzi yale. Ikiwa hivyo ukaja ukafanya hayo maamuzi ukapata hasara, au unakuta trade haukuichukua, ukaja tena ukadocument kwamba this trade haikuchukuliwa au sikuichukua kwa sababu moja mbili tatu. After a year, after 2 years, 3 years of kufanya the same thing, same things, vitu vinakuwa very different yani. Lakini kama mtu utaamua tu mimi nitakuwa na place tu, lazima challenge itakuwa kubwa. Lazima challenge itakuwa kubwa sana. Pia kitu kingine, of course, nimeobserve kama ni challenge kwenye community pia. Watu wengi anaweza akawa vizuri hapa, akawa vizuri hapa, ila uzuri wa hapa unakuwa kabla kuna matokeo hajayapata. Akishapata tu hayo matokeo hapa anadisappear. Tulikuwa tunaongelea hata kule, of course wengine wana experience kwa mtu anapata withdraw mbili tatu amepotea, anakuja kurudi after 2 months. Kwa unakuta pia execution haiongelei tu number of trades ambayo mtu umeweka. Unaweza ukawa umetrade execution 100, lakini mwisho wa siku hizo execution 100 ulitake execution 20 ukapata matokeo, ukadisappear for 6 months, ndio ukaja tena kufanya execution 20. Hawezi ukawa tofauti na yule mtu ambaye straight amefanya execution 40. Hata kama number of execution mpo kwenye namba sawa, haiwezi ikawa ni sawa.
I guess umepata kitu hapo. Yeah. Kitu kingine cha msingi cha kukiongelea, which is the next part, ni routine. Now this will sound very differently kwa watu tofauti tofauti kwa sababu tuna maisha tofauti, tuna shughuli tofauti, tuna how we do things differently, si ndio?
Mimi ningeongelea kwa perspective hii hapa. Kuna baadhi yetu wanapata nafasi kubwa kutokana na aina ya kazi wanazozifanya kukaa mbele ya chati muda mrefu au kutokana na nafasi wanayoipata. Tukiongelea routine, haina mantiki kama wewe ni professional trader au kama wewe ni full time trader kwamba utakuwa you are supposed to be executing every day. Yaani kutokana na kwamba tumekwambia uwe sasa na confidence ukafanya maamuzi, wewe unalazimisha maamuzi yatokee kila siku. Hapana. Opportunities zinatokea sokoni, si ndio? Na we have to be able to filter which are the good opportunities na which are the bad opportunities. That's what's going to make you a better trader. Yaani hiyo ndo inakufanya wewe una nafasi kubwa sana kati ya mtu mwingine na wewe, kwa sababu wewe unaweza kuchuja kipi ni sahihi, kipi sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo changamoto, mtu anahisi kwamba as far as nimeweza kumanage kukaa kwenye screen muda mrefu kuliko watu wengi, I have a right to place a lot of trade kuliko watu wengi. That's a very bad habit. Na mwisho wa siku, sisemi ukipata trade nyingi usi execute, but usifanye kwa sababu you are in front of the screen. Don't do that kwa sababu I'm in front of the screen and I must do that. Wewe fanya kwa sababu this is the right trade and I can take it. So ukiwa tulikuwa tunaongelea routine generally kwa sababu kuna watu ambao ndio ratiba zao zimewabana, wana muda specifically, I'll stay on the charts kwa muda fulani na muda fulani, I'll put my pending, kuna pia nitazisubiri na vitu kama hivyo. So they have their own cases na wenyewe za kudeal navyo, si ndio? Lakini umake sure kwamba asubuhi tulikuwa tunasemea kwenye perspective ya kwamba let's assume kwamba, sorry, biashara yako ya trading ni duka. Tuassume hivyo. If you are not opening your shop like 3 days in a week, una uwezo, kuna nafasi gani ya wewe kupoteza wateja wengi? Kubwa sana, si ndio? So wewe ukikaa siku 4 hujafungua charts, hautasahau. Ila the more you go, the more utakuwa unapishana na wateja. Itafika mahali you lose the edge slowly by slowly without noticing. Utakuja gundua kumekucha, umeshapoteza edge vya kutosha, si ndio? So whatever routine you have, make sure kama wewe unataka kuwa professional trader, it doesn't pass a day kwamba at least I've seen what's going on in the market. Na sisemi at least ili ukatimize lengo la at least, hapana. You make sure you are doing your best kwamba you don't have excuses when it comes to your trading career. Kwamba I have to attend here regardless I'm going to get a trade or not. Nadhani sasa unaona kuna matatizo mawili tofauti hapa. Kuna watu ambao according to the routine they have an ample time ya kukaa in front of the charts, wanajikuta wana execute trade nyingi ambazo hazina msingi, si ndio? Alafu kuna wewe ambaye huna muda mwingi wa kukaa in front of the charts due to the routine na maisha ya kila siku, unajikuta you are losing the edge. Wote mnapoteza ila kwa namna tofauti. So kuna namna ambavyo we have to balance it. We have to balance it in such a way kwamba we can see the results. Kwenye routine kuna people will expect kwamba tuambie sasa mtaamka saa 12 asubuhi, mtafanya kitu hichi na hichi, mtafanya kitu hichi na hichi. Hapana, tumeshakuwa ni watu ambao tuna maisha tofauti. Kuna vitu it's a common thing kwa mtu fulani na kwa mtu mwingine it's not a common thing, si ndio? Kuna vitu mtu X anaweza kufanya, mtu Y hawezi kufanya. Ila cha msingi tunatakiwa tutengeneze mazingira ambayo we are going first of all to capitalize all the time that we have in terms of our career, in terms of itreat kama duka yani, si ndio? Kuna vitu huwezi kufanya, hii ingekuwa ni ofisi ya mtu. Lakini kuna vitu kwa sababu ni trading and no one asked you about it na ni hela yako, you are just doing them. Ukifanya hivyo, in a matter of time you are going to lose your edge. Na ikiwa hivyo sasa, sio kwa sababu ulikuwa hujui a very good strategy, sio kwa sababu ulikuwa hauna community nzuri, sio kwa sababu you never had confidence, yaani kwa sababu tu haukuwa consistent kufanya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika.
Yeah, na vice versa ni the same kwamba hata kuna watu tunakutana na mtu anakuambia mimi kutokana na kwamba sina muda mwingi kuna namna nashindwa kutrade au kuna opportunity nyingi nazikosa, lakini kumbe kiuhalisia anachokikosa sio muda, ni ile focus na kujua vitu gani ataviarrange vipi ili aweze kupata matokeo. Unakuta mtu anaassume kwamba wakina Amrisali kuna trade nyingi wanazipata kwa sababu 24/7 anakaa kwenye screen, Lakini kumbe kiuhalisia mimi naweza nikatumia masaa 2 tu kwenye screen au masaa 3 tu the whole day, lakini muda mwingine ambao niko nao, niko na kiipad changu hapa, natembea nacho kila sehemu, naweza tu nika take like 3 minutes nikaangalia kitu gani kinaendelea na nikafanya execution au nikafanya maamuzi fulani. Ila the best part ambayo nakuwa ninaifanya ni kwenye preparation, kwamba early in the morning nimesha prepare, najua kitu gani this week nitakitizamia. Early in the week najua kitu gani naenda kukiangalia kwenye wiki husika. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba mtu hawezi kuwa kazini au kwenye biashara zake akaanza kuangalia list ya pair 10, 20. It is very hard. Lakini watu wengi kwa nini inabidi wakaangalia list ya pair 10, 20? Ni kwa sababu hamna ile daily watch list kwamba hizi ndio mimi nitakuwa nazitazamia leo kutokana na kitu hichi, hichi na hichi. Lakini unakuta naweza nikawa na pair 10 au hata 20 kwenye watch list yangu, lakini leo pair ambazo ninazitizamia hata kama niko kwenye mizunguko yangu ni tatu tu. Hizo nyingine nimezianalyze kuona kabisa kwamba these pairs inabidi nizipe muda ndio nije niziangalie. Au nasema kwa hii asubuhi nitakuwa na hizi pair tatu, lakini muda wa mchana nitafanya tena uchambuzi wa roughly kwenye pair zingine, na kuna pair nitazi downgrade kwenye hii A list yangu au nitazi upgrade kwenda kwenye A list yangu, na hapo nitakuwa na very small list ya kuangalia, kiasi kwamba watu wengi sasa ambao wanasema mimi sina muda, ndio maana nimemiss hii, nimemiss ile. What's happened ni huo muda ambao angeutumia kuangalia charts na kuwa accurate na kuweza kutake opportunity ni the same same time na muda ambao anaingia WhatsApp kujibu mtu message, lakini kwa kuwa hajaplani hawezi kufanya hivyo. WhatsApp akiingia anajua ni watu wawili watatu nitawajibu, itakuwa tayari. Lakini kwenye charts ana charts ambazo hata akifikiria tu hivi anasikitika kwanza. Umeona kwamba nikiingia sasa hivi siwezi kutake a few minutes nikaangalia, lakini kumbe changamoto la kwamba haufanyi execution nyingi sokoni halipo kwa sababu wewe uko busy, lipo kwa sababu unashindwa kuplan na unashindwa kufocus na vitu ambavyo vinamatter. Hivyo watu wengi wanafikiria kwamba yani kina Michael wanapata muda wote kwenye skrini, kwa hiyo ndio maana labda inakuwa hivi, lakini kiuhalisia sio kabisa. Naweza ikawa natumia muda mchache kwenye screen kuliko majority of people, lakini huo muda mchache ni ule ambao naweka focus yangu 100% kwenye kitu fulani ambacho inakuwa ni kimoja tu.
Na kwa kuongezea hapo kwa Brother Amri ni kwamba kuna misemo mitatu nitasema. Cha kwanza ni quality over quantity, cha pili an empty mind is the devil's workshop, halafu cha tatu ni priorities. Kwa maana gani? Tukiongelea routine na kwa nini imekaa kwenye psychological workshop hii ni damage control basi. Yaani kuna watu kwa sababu tumeshasema sasa tunataka kutrade na ukishasikia neno full time trader wana envision kwamba yani mfano kama duara kubwa ndo maisha yako, basi hilo duara ndo trading, alafu kuna kidoti tap kinucleus ndo maisha yanayojiri hapo, sijui wazazi, mapenzi, nini, yani ndo wafiti hapo hapo, ila kunapobaki kote huko trade. Ila in actual reality it should be maisha yako yawe kwanza, alafu trading iwe part ya nini ya maisha. Kwa the whole point of routine ni kuhakikisha kwamba at your best time, yani kwenye muda ambao ubongo wako upo kwenye peak performance, huo ndo muda ambao unatakiwa ufanye vitu vya msingi, si ndio? Regardless kazi unayofanya, regardless kitu chochote unachofanya, mizunguko uliokuwa nayo kwa siku. Mimi ni full time trader the same na the rest of the team, ila unakuta muda tunaotumia kwenye chart kwa siku ni mdogo kuliko hata wale ambao wengine wanasema also full time traders na wana kazi, si ndio? Lakini muda huo unaotumika mdogo unaenda wapi na unatumika saa ngapi? Muda ambao nipo kwenye optimal performance, labda asubuhi, najua nikiamka nikiogaoga nikapata ile rush, my brain is at peak performance, ndio? A few minutes labda kabla ya kazi, tuseme kama una kazi. And again kwa kusisitiza kama community manager, ngoja nijipromo. Hii watu ambao wana changamoto na routine tunatoa na tunafanya hizo assistance, ndio? Depending on kazi zako, maisha yako yanavyoenda, tutakupa schedule nzuri ya kufanya routine nzuri ili trading ifit kwenye maisha yako, sawa? Kwa hiyo ni tunahakikisha kwamba you do damage control kwenye vitu, kwa sababu you do not have control of outside events, only those events ambazo wewe unaweza kufanya ndio you have control over them, si ndio? Kwa hiyo kama unaamka asubuhi, regardless unaenda wapi, Regardless unaenda kazini, utalala siku nzima, before you interact na mtu yoyote, before you meet any external environment au any external mtu yoyote ambao hujui kama atakuchukiza, atakupa kazi, atakuchanganya akili, utapewa madeni, utakopwa hela, sijui vitu gani. Huo muda kabla hujakutana na watu, that's the ample time ambayo wewe unatakiwa ufanye vitu vya nini, vya msingi, si ndio? Na huo ndo muda ambao hata sisi tunatumia kufanya nini, kufanya vitu vya msingi kama kuprepare hizi daily market breakdowns au daily watchlist ambazo tunakuwa nazo. Kwa throughout the day, manake Trading View I guess ni kitu kingine kizuri kwa traders, ina alarms na kila kitu. And kwa caliber ya traders ambao tunayo hapa, I believe ni watu ambao ukishafanya planning yako ya siku, ikitokea kuna alarm, you already know ni alarm ya nini, si ndio? If you are sharp enough. Manake kama you have 20 pairs and that day ume narrow down to 5 6 pairs, you already know kwamba within 3 hours hii alarm ikilia, ya hiyo USD CAD imefika 4 hour level, kuna break of structure. Ngoja nicheki kama kuna opportunity hapo. Ni action ya 30 minutes. Kama you are waiting for 30 minutes candle, it means you have an open room ya the next 30 minutes kufanya vitu unavyofanya, then ukaja ukafanya nini? Ukaangalia kama kuna confirmation. You don't need kukaa pale dakika 30 zote unafanya nini? Unaangalia hicho kitu. So through that unakuta kwamba when you dedicate ample time kwenye muda au vitu ambavyo utafanya vitakusaidia kama hivyo, you become a better trader over time. Lakini if you have the notion kwamba full time trader ni ule mtu ambaye anashinda kwenye chati muda mwingi, of course utashinda pale. Una afu kitu kingine unashinda unafanya nini sasa kama sio kutrade? Kwa sababu kama kila dakika 30 unaangalia candle, unategemea utapata break of structure dakika 5? Utopata hiyo diminution tunaoisema, utaipata tu na utaitrade, afu mwisho wa siku malalamiko, vitu ambavyo ulivyokuwa unavisubiri ndo vishaharibika, ndo hela ishakata, daily drawdown ya siku ndo ishakupiga, unakuja kuformulate vitu vya msingi kapuku, wakati ndo muda kuwa tajiri, wewe umelala. Kwa tunafanyaje sasa? Ndo na masuala niko. So the whole idea ni kwamba the routine is to help you with damage control, sio kwamba ni kitu kikubwa cha kunanilia, hapana. That's the whole idea. Lakini kama utaitumia effectively, vitu vyako vitakuwa effective. Lakini vile vile kama ukiipuuzia, kama mfano tuliotoa hapa, vile vile itaku destroy. So hiyo ndo addition pekee.
Yani watu wengi wanakuwa na ile feeling kwamba I need extra time, lakini kiuhalisia unakuta hahitaji extra time, anahitaji extra focus. Kwa hiyo mtu anatakiwa uwe makini sana hapo kwenye kuchambua kwamba unataka extra time au unataka extra focus. Unaweza ukajikuta extra time ndio inakuja ku damage your trading career. Unataka extra time ambayo kama muda mdogo tu ambao ulikuwa nao ulishindwa kufanya maamuzi ambayo ni logical. Vipi tukikupa muda extra? Unafikiria kwamba ndio utafanya maamuzi logical. Anasema kwa kumaanisha kwamba kuna stage mtu ukiwa kweli unataka extra time, lakini kuna stage ambayo watu wengi wanakuwa wanahisi wanahitaji extra time, ila kiuhalisia wanataka extra focus. Kwa hiyo lazima hapo mtu awe makini kuweza kutambua kwamba ni kitu gani unakihitaji kwenye career yako.